And blessed day.
Naomba leo uniruhusu niseme neno kwa kirefu kidogo,
Please allow me today to speak out a word in a detail for a longer time,
ili tunapoongea kwenye kipindi kingine cha kusifu na kuabudu wote kwa pamoja
so that when we go into the praise and worship session, all of us
tuwe na uelewa na Bwana afanye kitu.
that we will have understanding and the Lord will do something.
Amen. Mungu abariki skit team ya skit kwa nzuri sana.
God bless you, skit team. It was such a good skit.
Namna kumsifu Bwana na kwenda mbele za Bwana.
How to go before the Lord praising Him.
Gift, Mungu akubariki sana.
God bless you, Gift.
Ilikuwa uje na baba, sijui kama amekuja.
You were to come with your father. I wonder whether he is around.
Mchungaji Wilson, sijui kama kaja au Pastor Ruth.
Pastor Wilson or Pastor Ruth.
Hakuja. Hao ni watoto wa mtoto wa mchungaji huyo.
They didn't come. This is a daughter of a pastor.
Amen. Naomba tuombe.
Shall we pray?
Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa ajili ya kipindi hiki cha neno. Naomba Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi, nipe kulisema neno lako kwa ujasiri, kwa uongozi wako. Namwambia kila mmoja anayesikia Bwana, kaseme naye katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Nataka kuongea na wewe maneno yafuatayo.
I want to talk to you on the following words.
Kama una sehemu ya kuandika ni bora uandike,
If you have somewhere to write, please take notes.
kwa sababu nina mambo mengi ya kusema, lakini nitasema kwa ufupi.
I have a lot to speak out, but I'll speak very briefly.
Nitasema kwa ufupi, lakini mengi sana.
I will speak very briefly, but quite a lot of things.
Kwa maandiko mengine utahitaji kuyasoma mwenyewe.
We will give you other scriptures that you will read on your own time.
Nataka kwa ufupi kuongea jinsi ya kutumia silaha za sifa katika vita vya kiroho.
I want to speak on how to use the weapon of praise in the spiritual warfare.
Jinsi ya kutumia silaha ya sifa katika vita vya kiroho.
How to use praise as a weapon in the spiritual warfare.
Jinsi ya kutumia silaha ya sifa katika vita vya kiroho.
How to use praise as a weapon in the spiritual warfare.
Kwa sababu leo
Because today,
tutamsifu Bwana, lakini sifa zitakuwa silaha katika vita.
we will praise the Lord, but this praise will be a weapon in the warfare, in the battle.
Haleluya. Kwa sababu Bwana atainuka na kupigana na adui zake.
Because God will rise up and fight against your enemies.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Kwa utangulizi,
Just to give you an introduction,
tumeingia kwenye majira ambayo kuna vita vikali sana.
we've entered in a season where there is a fierce battle.
Katika ulimwengu wa roho kuna vita kali sana.
In the spirit, there is a very fierce battle.
Kuna vita, kama hauko vitani basi vita, kama hatuko vitani basi vita shetani ameipika. Kuna vita inaendelea katika ulimwengu wa roho.
There is a war or a battle going on in the spirit.
Na hili sio jipya, kwa sababu Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 13 ameeleza kwamba tuko vitani.
Even in Ephesians 6 from verse 13, he tells us that we are in a battle.
Lakini majira haya, mwezi huu na miezi inayoendelea,
But this season, this month, and even the continuing months,
kuna vita inaendelea katika ulimwengu wa roho.
there is a battle continuing in the spirit.
Na hizi vita ziko za aina mbili.
And we have two kinds of battles.
Kuna vita kwa ajili ya watu wote,
There is a battle for everyone,
imelengwa juu ya kanisa,
which is targeting the church,
imelengwa juu ya watu wa Mungu,
targeting the people of God,
na imelengwa juu ya taifa pia
and even targeting the nation and the nations as well.
na mataifa. Sio kawaida.
It is not normal.
Sasa hivi ukifungua TV
If you switch on your TV,
utasikia Iraq Wakristo kama juzi wanasema wameuawa, wanauawa,
you will hear of Christians being killed in Iraq and many other nations.
na mataifa mbalimbali. Unasikia Wakristo wanateswa na kuuawa.
You hear of Christians being persecuted and killed.
Kwetu sisi angepata nafasi hiyo kufanya hivyo angefanya kwetu.
To us, if he was able to do that, he could have done.
Shetani hajapata.
If the devil was able to do that, he would have done as well.
Neema ya Bwana imetufunika bado.
But the grace of God is upon us still.
Lakini pia sio kawaida.
But as well, it is not normal.
Nafikiri msikia yuko inatokea Tanga na sehemu nyingine ambao mnafuatilia.
You've heard what is happening in Tanga and other places.
Sawa eh?
I hope you're following up.
Hizo ni ishara kwamba tuko kwenye vita
That's a sign that we are in a battle.
katika ulimwengu wa roho.
In the spiritual realm.
Hiyo ni vita ya jumla. Ziko vita ambazo zimelengwa kwenye familia,
That's a general battle. But we also have battles that are targeting families.
zimelenga kanisa.
They are targeting the church.
Lakini kuna vita binafsi.
But we also have personal or individual battles.
Watu wanapitia vita mbalimbali,
People are going through different battles, sicknesses,
magonjwa na mapito mbalimbali.
and different kind of difficulties.
Kwa nini vita hiyo?
Why do we go through these battles?
Yako mambo makubwa pia Mungu anataka kufanya.
There are great things God wants to accomplish in our lives.
Shetani hupigana kupinga kusudi la Bwana.
The devil would fight so that you cannot achieve the purpose of God.
Mungu amekusudia kufanya mambo makubwa katika maisha yako.
God has purposed great things for your life.
Mungu amekusudia kufanya makubwa katika kanisa lake.
God has purposed to do great things in His church.
Lakini shetani amesimama kuzuia kusudi, anataka kuzuia kusudi la Bwana katika maisha ya watu, katika maisha yako, katika kanisa la Bwana.
But the devil wants to stop the purpose of God in your life and in the church.
Habari njema ni kwamba
Now, good news is, Romans chapter 8,
Warumi sura 8 anatuambia sisi ni washindi na zaidi ya kushinda.
he tells us that we are super conquerors.
Haleluya.
Amen.
Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda.
We are more than conquerors.
Sisi ni washindi na zaidi ya kushinda. Amen.
We are super conquerors.
Tunapigana vita ambayo Bwana ameshakushinda.
We fight in battles in which the Lord has already won.
Haleluya.
Amen.
Nataka uelewe jambo moja kwamba hata kama huelewi,
I want you to understand this, that even if you may not understand,
kuna vita.
there is a battle.
Watu wanapitia mapito.
People are going through stuffs.
Hata hapa nikiuliza mmoja mmoja, kipindi hiki wengi mmepitia mapito.
Even here, if you ask every individual, many of us may be going through difficulties.
Kuna majira,
There is a season.
kuna vitu vinafanyika katika ulimwengu wa roho,
There are things being done in the spirit, in the nation, but also in our lives.
ndani ya taifa, lakini katika maisha yetu pia. Na leo
And today,
vita tunayokwenda nayo
the battle that we are going to deal with,
ni silaha ambayo tunatuona kutumia,
the weapon that we are going to use,
inaitwa silaha ya sifa.
it is called a weapon of praise.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwenye Zaburi sura ya 149 mstari wa 6,
In Psalms 149 verse 6,
nitasoma kwa Kiswahili, kwa Kiingereza mtafuata kwenye screen nyuma.
he will read in Kiswahili and English speakers will follow up from the screen.
Zaburi ya 149 mstari wa 5 na wa 7 anasema,
Psalms 149 verse 5 and 7.
wataua na washangilie utukufu, waimbe kwa sauti kuu vitandani mwao, sifa kuu za Mungu na ziwe vinywani mwao, na upanga mkali kuwili mkononi mwao, ili kufanya kisasi juu ya mataifa na adhabu juu ya kabila za watu. Sasa anasema wataua washangilie utukufu, waimbe kwa sauti vitandani mwao.
He says, let the saints be joyful in glory. Let them sing aloud in the beds.
Sifa.
Praise.
Alafu anasema sifa
And
kuu za Mungu ziwe vinywani mwao.
he says, let the highest praise of God be in their mouths.
Alafu upanga,
And then a two-edged sword,
neno la Mungu liko mikononi mwao,
the word of God in their mouths,
ili kuleta kisasi juu ya mataifa.
to execute vengeance against the nations.
Haleluya. Hizo ni vita. Bwana Yesu asifiwe.
There is battles.
Hii silaha ya sifa yaweza kutumika kwa njia ya mziki au nyimbo,
This weapon of praise can be used through music and singing, playing instruments, praying.
upigaji wa vyombo, kuomba, maombi ambayo ni maombi ya sifa. Maana kuna maombi ya aina mbalimbali.
The kind of prayers where you praise, because we have different kinds of prayers.
Kuna aina za maombi, lakini kuna maombi ambayo ni sifa,
We have many types of prayers, one of them being praise.
yana shukurani, yana kumtukuza Mungu, ya kumwadhimisha Mungu.
There is thanksgiving, glorifying God.
Sasa kwenye Biblia kuna mifano
In the Bible, we have examples
ambapo zaidi ya mara
where more than four times,
nne silaha ya sifa imetumika kwenye vita.
The weapon of praise was used in battles,
Na hii silaha ilitumika wakati ambapo wanadamu hawawezi kupigana.
and it was used at the time when men could not fight.
Ilikuwa ndio silaha ambayo inaweza kutumika wakati mwanadamu hawezi kupigana kwa nguvu zake mwenyewe.
It was a weapon that was used at the time the man could not fight. They couldn't use any other means or weapons.
Mfano wa kwanza, Yoshua sura ya 6
The first example, Joshua chapter 6,
mstari wa kwanza hadi wa 20.
verse 1 through 20.
Sitasoma, lakini sifa ilitumika kuteka mji wa Yeriko.
I will not read. But praise was used to capture the city of Jericho.
Wakati Yeriko imefungwa,
When Jericho was closed up,
Mungu ameambia wana Israeli waingie Yeriko, uteke mji wa Yeriko.
God told the children of Israel to capture Jericho,
Lakini Yeriko ulikuwa umezungukwa na ukuta mkubwa.
but it was surrounded by a thick wall.
Ukuta mkubwa ambao magari yanaweza kupita juu.
A thick wall where vehicles could pass on top,
Ukuta mkubwa ambao ndani yake kulikuwa majengo majumba.
where buildings could be built upon that wall.
Wasingebomoa na kuingia na kuteka Yeriko kwa nguvu zao wenyewe.
There's no way they could demolish them in their own ways.
Bwana akamuuliza Yoshua akamuuliza Bwana,
Joshua asked God,
tunafanyaje? Mungu akampa mkakati
what do we do? God gave him a strategy
kwamba sanduku, makuhani wabebe sanduku.
that the priest should carry the Ark of Covenant.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sanduku la agano lilikuwa ni ishara ya uwepo wa Mungu.
The Ark of Covenant was a sign of the presence of God.
Walitumia maombi,
They used prayers
maana walizunguka mara 7 kimya.
because they went around silently 7 times.
Naamini walikuwa wakiomba.
I believe they were praying.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakatumia mziki,
They used music.
wakapiga tarumbeta,
They blowed trumpets.
wakaimba, wakapiga kelele za shangwe.
They sang and shouted for joy.
Hiyo ni pakiti moja ya sifa. Bwana Yesu asifiwe.
That was another kind of package of praise.
Kwa Mungu akamwambia pigeni kelele, tarumbeta, maana yake msifu Bwana.
So God told them to give a shout and praise him.
Ukuta ukaanguka.
The wall was pulled down and demolished.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende pamoja kwa makini, kwa makini, sikiliza kwa makini.
Let's move together very carefully.
Mfano wa pili, Waamuzi sura ya 6 mstari wa 11 hadi wa 26.
The second example, Judges chapter 6 verse 21 through 26.
Waamuzi 6:11 hadi 26.
Judges 6:11 through to 26.
Na Waamuzi sura ya 7 mstari wa 17 hadi 23.
And Judges chapter 7 verse 7 up to 23.
Utasoma mwenyewe.
You will read on your own.
Waamuzi 6:11 hadi 26
Judges 6:11 through 26.
na Waamuzi 7:17 hadi 23.
And Judges 7, 17 to 23.
Utakuta habari hii.
You will find this account.
Wana wa Israeli wako chini ya utumwa wa Midiani kwa miaka mingi.
The Israelites were under Midian's slavery.
Wametekwa.
They were captured.
Taifa limetekwa.
The nation was captured.
Na ilikuwa wa Midiani ndio kwa wameteka taifa la Israeli.
And Midianites had captured Israel.
Walikuwa ni watumwa, wanatumikishwa.
They were slaves. They were being enslaved.
Kulikuwa na kilio katika taifa.
There was cries all around the nation.
Biblia inasema Bwana Waisraeli wakamlilia Bwana.
The Israelites cried out to the Lord.
Bwana akamuinua Gideoni.
The Lord raised Gideon.
Biblia inasema
The Bible says,
Mungu alimpa mkakati Gideoni.
God gave a strategy to Gideon.
Akasema hutapigana vita hii.
He told him, you will not fight in this battle.
Vita nitapigana mimi.
I will fight on my own.
Kwa hiyo hao askari wengi sana ulionao,
So the soldiers that you have are too many.
hao maskari ulionao wengi, punguza.
All those many soldiers you have, please.
Nahitaji 300 tu.
I only need 300. So
Nilikuwa najiuliza kwa nini wale jamaa wamepungua? Kwa nini aliwapunguza?
I was asking myself, why did he decrease their number?
Kwa sababu alipima imani zao.
He tested their faith.
Akasema waoga siwataki.
He said, all the cowardly, I do not want them.
Bwana akasema waoga siwataki.
The Lord said, I do not want the cowardly people.
Kila aliye mwoga kata kwenye jeshi, rudisha nyumbani.
Whoever is fearful, whoever is cowardly, let them go back home.
Unajua kwa sababu gani?
You know why?
Wewe fikiria, Mungu anakuja kuambia hao waoga,
Just imagine God telling the cowardly people through Gideon
kupitia Gideoni kwamba Bwana, hamtapigana na silaha za kawaida,
that, you see, we will not fight in using the normal weapons.
mtapiga tarumbeta tu.
You will just blow trumpets.
Tayari mimi nitapigana vita, nyinyi hamtapigana.
I'll fight on my own, the Lord saying. You will not have to fight.
Waoga wangempinga Gideoni.
The fearful people would have resisted Gideon.
Unaona, wangesema tupige tu tarumbeta.
They would say, just blowing trumpets?
Alitaka wenye imani. Bwana Yesu asifiwe.
He wanted the people with faith who would believe on the word of God.
Ambaye wataliamini neno la Bwana. Haleluya. Wenye hofu wakarudishwa nyumbani.
All those who were fearful returned home.
Neno la Gideoni wasingeliweza kutoka kwa Bwana, wasingeweza kulichukua.
They couldn't have taken the word of God from Gideon.
Maana Biblia inasema
The Bible says
Gideoni aliwapiga Wamidiani, yani kama taifa, aliwapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Gideon defeated Midianites as one person.
Kama mtu,
As if one person.
yani vita ilikuwa rahisi
It was so easy. It was a very simple battle.
kama mtu mmoja hivi, taifa zima.
Just like one person.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Silaha gani ilitumika?
What weapon did they use?
Silaha gani ilitumika?
What weapon did they use?
Silaha gani?
Which one?
Silaha gani? Sasa kwenye sifa hapo
Now in praise,
alitumia tarumbeta, mziki,
he used the trumpet, that is music.
pia sifa za vinywa vyao,
Also, they used praise from their mouths.
tarumbeta, na akawaambia hivi, kwa Bwana na kwa Gideon,
He said, for the Lord and for Gideon,
sifa za nini? Maneno ya vinywa vyao.
praise, the words of the mouths.
Mstari mwingine, mfano wa tatu, Mambo ya Nyakati wa Pili 21 hadi 30.
Another verse, Second Chronicles chapter 20, verse 1 up to 30.
Mfano mwingine tunaongelea habari namna kutumia silaha za vita katika vita vya kiroho, silaha ya sifa katika vita vya kiroho.
Another example of how to use praise as a weapon in spiritual warfare.
Na hapa naeleza na kuonyesha mifano midogo michache ambayo sifa imetumika.
I'm giving you a few examples where praise was used as a weapon.
Mambo ya Nyakati 2:21 hadi 30.
Second Chronicles chapter 20, verse 1 through to 30.
Hapa tunakuta habari ni ndefu sana, utaisoma mwenyewe.
Here we find a very long account you will read on your own.
Yehoshafat na Israel,
Jehoshaphat in Judah in Israel.
Yehoshafat ambaye alikuwa ni mfalme wa taifa la Israel,
Jehoshaphat, who was the king of Israel,
amevamiwa na mataifa, nchi tatu.
was attacked by three nations.
Yaani nchi tatu zimepanga kupiga taifa la Israel.
Three nations had attacked Israel.
Nchi tatu zenye nguvu,
Three nations which were powerful, powerful nations.
zenye nguvu zimejipanga kumpiga Israeli.
They had joined together to fight Israel.
Habari kamfikia Yehoshafati.
Then news came to Jehoshaphat.
Sikiliza, unapofikiria taifa la Israeli walikuwa na teknolojia ya vita na wao.
Listen. When you think about Israel, they also had their own technology for wars.
Walikuwa na jeshi, walikuwa na silaha,
They had an army. They had weapons.
na Mungu anamwambia Yehoshafat kupitia nabii
And God told Jehoshaphat through a prophet that do not be afraid.
kwamba msiogope, hamtapigana vita hii.
You will not fight in this battle.
Hiyo vita ni ya kwangu.
This battle is mine.
Kwa sababu ni ya kwangu,
Because it is mine,
cha kufanya tu,
what you will do,
wanajeshi wakae nyuma,
I want the soldiers to be behind,
waimbaji waongoza kwaya, praise and worship team waongoze watu kwenye uwanja wa vita.
and the praise team should lead people into the battlefield.
Waoga wasingeenda kwenye uwanja wa vita kuimba nyimbo za sifa.
The cowardly would never go into the battlefield singing songs of praise.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku moja nitoa mfano hapa wakati naongelea jambo hili.
One day I gave an example when I was talking about this.
Nikasema hivi, tena sio jeshi kubwa.
I said this. And it's not a big army.
Sasa hivi mkisikia mtu anasema panyarodi wako hapo nje,
Imagine you hear people saying, Panya roads are out there.
wamekuja na mapanga, wako 1000.
They have come with these big bush knives and they are 1,000.
Yaani wako zaidi ya idadi hii, wako hapo nje na mapanga,
They're more than this number here and they are surrounding this church right now.
wanaingia huko. Alafu mchungaji Abel, mchungaji kiongozi wa DPC akasema hivi,
And then Pastor Abel, the senior pastor of this church, say this.
praise and worship team,
Praise and worship team,
tangulia mbele mkanani mkaanze pambio.
just come forward and start up a chorus.
Mtaenda kweli?
Would you go?
Nasema huyu mchungaji kwa nini asiende mwenyewe apige Kwa nini asitangulie mwenyewe apige prayer?
This pastor, Why doesn't he go on his own and pray?
Anasema hawanisikilizi. Sauti yangu leo iko chini kidogo. Naomba nitumie hii na nguvu kidogo. Huyu jamaa ana sauti kubwa. Utasema mchungaji, kwa nini asiende mwenyewe akapiga prayer kwanza alafu ndio tuende?
You think, why wouldn't the pastor go out and pray and then we'll come after him?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yehoshafat akawaambia waimbaji waende kwenye uwanja wa vita.
Jehoshaphat told the singers to go into the battlefield.
Sifa zilizotumika walipofika pale,
The praise that was used when they got there, they played some keyboards and they sang.
wakapiga vinanda, afu wakaimba. Na nyimbo walizoimba,
And the songs that they sang,
for the Lord is good,
kwa kuwa Mungu yu mwema, fadhili zake zadumu milele.
his mercy endures forever. Hakuimba ushindwe shetani, ushindwe shetani, ushindwe shetani, ushindwe shetani, ushindwe shetani.
They didn't say, be defeated devil, be defeated devil, be defeated devil.
Shetani utanikoma, shetani utanikoma.
The devil you will know me, the devil you will know me.
Hakuimba nyimbo za aina hiyo.
They didn't sing like that.
Sawa eh?
You see?
Wala kukemea, hakukemea.
They didn't even rebuke anything.
Walifika kwenye uwanja wa vita, wanakabiliana na adui.
They got into the battlefield. They are confronting the enemy.
We pata picha, majeshi mataifa matatu.
Just try to imagine armies of three nations.
Na Mungu anawaambia askari wakae nyuma,
And God is telling them the soldiers to be behind.
waimbaji wakae mbele,
And the praise team is in front there.
wanajeshi bunduki zikae nyuma kwa kuangalia chini,
All the soldiers with all the weapons are just behind there, and the weapons are just facing down.
afu wapige pambio za sifa.
And then they are singing choruses of praise.
Unapata picha hiyo eh? Kwenye uwanja wa vita.
Can you imagine?
Afu wanaimba hivi:
And they're just singing like this.
mshukuruni Bwana
Give thanks to the Lord, for he is good.
kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za ajabu.
His mercy endures forever.
Haleluya.
Amen.
Nitakuja tena kwenye andiko hilo. Mfano mwingine
Another example, I'll come back to this scripture again, but another example.
ni Matendo ya Mitume sura ya 16.
It's Acts 16.
Nimewambia leo mniruhusu nihubiri kidogo, nifundishe kidogo.
I requested that today you allow me to teach a bit.
Kwa sababu nilianza mapema. Kwa sababu tunachokwenda kufanya baada ya maneno haya
That's why I started early. Because what we will do after these words,
na kile ambacho Mungu anakwenda kufanya ni kikubwa, unahitaji uelewa.
and what God, and what God, and what God.
Unahitaji uelewa. Unahitaji uelewa. Kwenye Matendo ya Mitume 16:23 hadi 27
In Acts 26, 23 through 27,
tunaona tena silaha ya vita inatumika kwa watu binafsi.
we see a weapon of praise being used by individuals.
Kwa watu binafsi.
By individuals.
Kuna mtu mmoja anaitwa Paulo na Sila.
We have these guys called Paul and Silas.
Baada ya kuhubiri Injili,
After preaching the gospel,
wakamwombea dada mmoja alikuwa na mapepo ya utambuzi.
they prayed for a lady who was possessed by divination spirits.
Watu wa mji wakasirika, matajiri wakawatia ndani,
The rich people in that city caught them and then they imprisoned them.
wakawafunga,
They bound them.
wakawapiga.
They really smote them.
Biblia inasema usiku
The Bible says in the night,
wakaanza kuimba na kuomba
they started singing and praying.
katikati ya maumivu,
In the middle of that pain,
wakaanza kuimba.
they started to sing.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anaweza kugusa mwili wako,
The devil may touch your body,
lakini hawezi kugusa roho yako.
but he cannot touch your spirit.
Miili yao ilikuwa imejaa majeraha na maumivu,
The bodies were full of scars, were full of casualties and pain.
roho zao zilijaa furaha na imani.
Their spirits were full of faith and joy.
Haleluya.
Amen.
Wakaanza kuimba na kuomba.
They started singing and praying.
Sifa zilizotumika hapa
The praise that was used here,
ni sifa za kuimba
they were praises of singing
na sifa za maneno ya vinywa vyao katika maombi.
and praises of the words of the mouth through prayers.
Ingekuwa ni wewe umepigwa huko gerezani, ungeimba nini?
If it were you beaten up in a prison, what would you have sung?
Ungeimba nini?
What would you have sung?
Ukiwa kwenye shida na matatizo, huwa unaimba nini?
When you are in problems, what kinds of songs do you sing?
Maana ni kwamba sio lazima kuimba nyimbo, yaani malalamiko kinachotoka ndani ya moyo wako ni nini ukiwa kwenye majaribu.
You may not sing songs, but you can murmur, you can complain.
Wengi tungelalamika.
Most of us would have complained.
Lakini naamini jamaa waliimba nyimbo kama
But I believe these guys sang songs that like,
Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu, roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Naamini walivyokuwa Bwana mtukuza Bwana. Amen.
I believe they sang to give praise to the Lord.
Hawakangana shida. Sasa kuna mambo kadhaa wa kadha kwenye maandiko haya
Now we have several things in these scriptures which are common.
yanayofanana. La kwanza, vita walikuwa hawaiwezi kwa akili zao za kibinadamu,
Number one, they could not have managed to fight these battles on their own strength.
wasingepigana wao wenyewe.
There's no way they could have managed to fight on their own.
Yoshua na
Joshua and his men, Gideon and his men as well, Jehoshaphat and his people as well, Paul and Silas, all these battles, there's no way they could have won.
Gideon, haleluya, Yehoshafat, Paulo na Sila, hizi vita zote wasingepigana. Mungu akamwambia hamtapigana.
God told them you would not fight in this war.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapoanza kusifu Bwana katikati ya vita,
When you start praising God in the middle of the battle, you are telling him, I'm not fighting on my own.
unasema sipigani mimi, Mungu wangu ni mkubwa, atapigana kwa ajili yangu.
My God is great, he will fight on my behalf.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa jinsi ya kutumia silaha hii,
Now, the way to use these weapons,
jinsi ya kutumia, kabla nikupe maandiko mengine.
let me give you some other scriptures.
Leo naona kwa maandiko ya kutosha, wewe tuandike.
Today, I'm going to give you quite a lot of scriptures.
Zaburi 132 mstari wa 7 na wa 9.
Psalms 132, verse 7 and 9.
Na tuingie katika Zaburi ya 132 mstari wa 7 hadi wa 9.
Psalms 132, verse 7 to 9.
Anasema, na tuingie katika maskani yake, tusujudu penye kiti cha kuwekea miguu yake. E Bwana, uinuke uende kwa raha zako, wewe na sanduku la nguvu zako. Makuhani wako na wavikwe haki, watauwa wako na washangilie. Hesabu 10:35.
Numbers 10:35.
Hesabu 10:35.
Numbers 10:35. I believe you are following up from your screen as he reads for the English speakers.
Hesabu 10:35 anasema, ikiwa hapo sanduku liliposafiri kwenda mbele, ndipo Musa akasema, inuka e Bwana, adui zako na watawanyike, na wakimbie zako hao wakuchukiao.
Numbers 10:35 says, so it was whenever the ark set out that Moses said, rise up, O Lord, let your enemies be scattered and let those who hate you flee before you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa kwenye Zaburi anasema, ile Zaburi anasema 132 anasema, na tuingie maskani mwake, tabernacle, au tuingie hemani mwake,
In Psalms 132 he says, let's go into his tabernacle and worship.
tusujudu, makuhani wavae haki.
Let the priests be clothed on righteousness.
Makuhani akina nani?
Who are the priests?
Nyote mliokoka ni makuhani.
All of you who are born again are priests.
Katika Agano Jipya,
In the New Testament,
Petro wa kwanza 5:2 anasema nyie ni ukuhani wa kifalme,
1 Peter 5:2 says, you are a priestly.
tumefanywa makuhani. Kwa hiyo anasema vaeni haki.
So he says, put on righteousness.
Alafu anasema wataua na washangilie, maana kwa msifu Bwana.
And he also says, let the saints rejoice.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hesabu 10
Numbers 10, he says,
anasema sanduku la agano, maana yake uwepo wa Mungu,
the Ark of Covenant that represents the presence of God, when it went ahead of them,
lilipoenda mbele zao, Musa alisema hivi, Bwana inuka,
Moses said this, rise up, O Lord,
adui zako watawanyika.
let your enemies be scattered.
Zaburi ya 68 mstari wa kwanza inasema inuka Bwana, adui zako watawanyike.
Psalm 68 verse 1 says, Arise, O Lord, let your enemies be scattered.
Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyotangulia kusema, tumeingia kwenye majira ya vita.
Amen. As I have said already, we are in a season of warfare.
Kanisa linapita kwenye vita.
The church is going through warfare.
Taifa linapita kwenye vita.
The nation is going through warfare.
Na watu binafsi wanapita kwenye vita.
And individuals are going through warfare.
Na neno la Mungu linasema tutakapomsifu Bwana jioni ya leo, uwepo wa Bwana utakaposhuka, tutasema Bwana inuka, adui zako watawanyike.
And the word of God says, as we praise the Lord this evening, when the presence of God comes down, we say, Oh Lord, arise. Let your enemies be scattered.
Sio adui zangu, sio adui zako, sio adui zangu,
Your enemies,
sio adui zako, adui zake Bwana.
not your enemies, the enemies of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jinsi ya kutoa dhabihu za sifa, jinsi ya kupigana vita.
Now, how to give sacrifice of praise? How to fight warfare?
Jambo la kwanza, kaa katika mapenzi ya Mungu.
Number one, be in the will of God.
Yeah, align yourself with the will of God.
Jipange katika mapenzi ya Mungu. Ukae hapo.
Align yourself with the will of God.
Jipange ukae katika mapenzi ya Mungu.
Praise the Lord.
Amen.
Anasema sifa vinywani mwenu,
He says, praise in your mouth, a two-edged sword in your hands.
upanga mkononi mwenu. Hilo ni neno la Bwana.
That is the word of God.
Mkristo,
As a Christian, for the Lord to fight on your behalf,
ili Bwana apigane kwa ajili yako, lazima uwe sawasawa na neno la Bwana.
you have to be right according to the word of God.
Lazima uwe sawa sambamba na neno la Bwana.
You have to be in line with the word of God.
Unapokuwa sambamba na neno la Bwana,
When you are in line with the word of God,
unapotembea katika mapenzi ya Bwana,
when you walk in the will of God, your enemies are the enemies of the Lord.
adui zako wanakuwa adui wa Bwana. Ungepiga makofi hapo.
You would have clapped here.
Sikiliza.
Listen.
Ndio sababu kwenye maandiko yote
That's why in all the scriptures,
hasemi hivi, inuka adui zetu ndio wasambaratika. Hapana.
he doesn't say, arise and let our enemies be scattered.
Inasema Bwana inuka adui zako.
No. He says, Lord, arise and let your enemies be scattered.
Adui wa Israeli walikuwa ni adui wa Bwana.
The enemies of Israel were enemies of God.
Unapokuwa katika mapenzi ya Mungu, unapofanya kusudi la Bwana,
When you are in the will of God, when you do the will of God,
shetani hakupigi wewe.
the devil will not fight against you.
Shetani anapiga kusudi la Bwana.
He will target the purpose of God.
Ndio sababu magonjwa yanakuja kwako, ndio sababu unakosa upenyo, ndio kwa sababu unapitia vita.
That is why sicknesses come to you. That is why you are not finding a breakthrough. That is why you are going through battles.
Shetani anachowinda usifanye makusudi ya Bwana.
What the devil wants is for you not to do the will of God.
Lakini leo tutasifu sanduku la Bwana litakapoinuka, uwepo wa Bwana utakaposhuka, tutasema inuka Bwana, adui zako watawanyike.
But today, we will pray. When the Ark of Covenant of God rises up, the presence of God comes down, we will say, arise, O Lord, let your enemies be scattered.
Maana adui za Bwana ni adui zetu, na adui zetu ni adui za Bwana.
Because the enemies of the Lord are our enemies, and our enemies are the enemies of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Mungu hatashughulika na adui zako,
God will not deal with your enemies.
atashughulika na adui zake.
He will deal with his enemies.
Tunaelewana eh?
We understand each other there.
Kuna maadui zenu wenyewe, mmewatengeneza wenyewe,
You have enemies you have composed for your own, you made them your own.
mmewatafuta wenyewe,
You have sought for them on your own.
mnapigana wenyewe.
You're fighting on your own as well.
Tuko pamoja?
Are we together?
Kama umetapeli watu
If you have caught people and they have imprisoned you, that's your own battle.
wakutia ndani, hiyo vita ni ya kwako. Kwenye sifa hutatumia dhabihu za sifa. Hapo ni toba.
You won't use the sacrifice of praise for you to get out of there.
Hapo ni toba tu.
You just have to repent.
Hapo ni toba tu. Bwana kurehemu.
You just need to repent and God will have mercy on you.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sababu anasema ukiwa katika mapenzi ya Bwana, ukiishi sawasawa na mapenzi ya Bwana, adui za adui zako
That's why he says, when you are in line with the will of God, when you are in line with the will of God, your enemies
wanakuwa adui za Bwana.
are the enemies of the Lord.
Namuona Pastor Abel amekaa na mtoto wake mpenzi Gloria.
I can see Pastor Abel with his lovely daughter Gloria.
Gloria, baba alipo lazima na yeye awepo.
Wherever her dad is, she's there.
Sasa adui wa Gloria ni adui wa Pastor Abel.
Now, the enemies of Gloria are the enemies of Pastor Abel.
Mguse Gloria uone.
Just touch Gloria and you will see.
Mguse Gloria uone.
Just touch her if you want to see.
Mguse uone.
Just touch her.
Asikie kwamba kuna jambo linamshambulia mtoto wake. Wewe endelea.
And then he hears that there's anything going on with her daughter.
Kwa sababu gani? Ni mtoto wake.
Why? She is her daughter, his daughter.
Unapokuwa katika mapenzi ya Bwana,
When you are in the will of God, you are a child of God.
wewe ni mtoto wa Mungu. Ukiguswa, Bwana anashtuka.
Whenever you are touched, the Lord will just, when you cry, the Lord comes there.
Ukilia, Bwana anakuja. Adui zako wanakuwa adui wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Your enemies are the enemies of the Lord.
Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja.
Are we together?
Kwa hiyo unaposimama kwenye vita katika sifa, maisha yako lazima iwe maisha ya haki,
Therefore, when you stand up praising in the battle, your life has to be a righteous life, a holy life, a life pleasing God.
maisha ya utakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Sijawahi kuhubiri kwenye praise and worship kama siku ya leo, kwa hiyo
I've never preached like this in a praise and worship.
huwa natumia dakika 10 tu inatosha.
I usually spend around 10 minutes and it's enough.
Lakini naomba uchukue dozi hii, itakusaidia.
But I want you to take this dose and it will be helpful to you.
Jambo jingine, katika vita vya kiroho, sifa
Another point. In spiritual warfare, praise
hutolewa kwa imani.
is given up in faith.
Hutolewa kwa imani.
It is given in faith.
Hii dhabihu ya sifa au silaha ya sifa
This sacrifice of praise or weapon of praise
hutolewa kwa imani.
is given by faith.
Ndio sababu
That is why
Yehoshafat na wana wa Israeli walipofika kwenye uwanja wa
Jehoshaphat and the children of Israel, when they got into the battlefield,
vita, wakampa mgongo adui.
they turned their back to the enemy.
Kwenye uwanja wa vita hakuelekeza sifa zao kwa adui,
In the battlefield, they didn't direct their praises to the enemy.
walielekeza sifa zao kwa Bwana wa majeshi.
They directed the praise to the Lord of hosts.
Hiyo inahitaji imani.
That needs faith.
Unapopita kwenye mapito, unapopita kwenye shida, unahitaji kuamini, kuliamini neno la Bwana, kuona zaidi ya matatizo.
When you're going through some difficulties, when you're going through troubles, you need to believe the word of God, to see beyond the problem.
Usiruhusu matatizo yaingie kwenye nafsi yako.
Do not allow the problems to go into your soul.
Usiruhusu matatizo kukandamize.
Do not allow the problems to oppress you.
Katikati ya shida, imba sifa, mwamini Bwana.
In the middle of troubles, sing praise. Believe God.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Unapoingia kuomba
When you go into prayers,
ukiwa ndani ya shida,
when you're in the middle of difficulties, what would the first thing be?
jambo la kwanza ni nini? Ni kilio.
Crying.
Ni nini? Leo naomba msilie. Leo naomba msilie.
Today, I don't want you to cry.
Haijalishi napita kwenye jambo gani,
It doesn't matter what you're going through.
hata kama una ugonjwa ulio nao, shetani amekupiga na kupiga na kupiga.
Even if you are sick, the devil has defeated you all around.
Leo nataka tuinue sifa kwa Bwana kwa imani.
Today, I want us to lift up praise to the Lord by faith.
Ndio sababu Yoshua hakuangalia ukuta.
That is why Joshua, he did not look at the wall.
Ndio sababu Gideoni hakuangalia idadi ya askari alikuwa nao.
That is why Gideon, he did not focus on the number of soldiers he had.
Ndio sababu hakuangalia jeshi kubwa alilokwenda kupigana nao.
That is why he did not focus on the big armies against him.
Ndio sababu Paulo na Sila hawakusikilizia maumivu,
That's why Paul and Silas did not try to feel their pain, the persecutions in their body.
mateso ndani ya miili yao, lakini ndani yao kwa sababu ya imani hawakutegemea hisia zao, kile walichojisikia moyoni na mwilini,
But inside them, because of their faith, they did not depend on their feelings. What they felt on their bodies.
waliliamini neno la Bwana.
They believed on the word of God.
Jioni leo amini neno la Bwana.
This evening, believe on the word of God.
Amini kile ambacho Mungu anasema kuhusu wewe.
Believe what the Lord is speaking about you.
Kama unaumwa, amini kwamba kwa kuwa kwake Yesu umepona.
If you are sick, believe that by his stripes you are healed.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nirudi nyuma kwenye mapenzi ya Mungu.
Let me go back to the will of God.
Ukiwa kinyume na mapenzi ya Mungu,
When you are against the will of God,
ukitoa sifa, Mungu anaposhuka hapige kwa ajili yako.
when you give a praise, when the Lord comes down, he will not fight on your behalf.
Hapo utahitaji toba.
You will need to repent.
Nitaeleza kwenye mwishoni.
I will explain at the end.
La tatu,
Number 3,
elekeza silaha ya sifa
direct the weapon of praise,
sio kwa adui bali kwa Mungu.
not to the enemy, but to God.
Katika vita vya kiroho,
In the spiritual warfare,
wapendwa,
brethren
huwa mara nyingi tunamhisi shetani kuliko Mungu,
usually feel the devil more than God, especially Africans,
hasa Waafrika, kwa sababu mazingira ya kichawi na uganga na hofu tulizowekewa
because there have been some witchcrafts and fear all around, charms and those kinds of things.
na hirizi na vitu vya ajabu ajabu. Sawa? Waafrika Tumetokea kwenye mazingira ya hofu ya uchawi.
Is it not so? The background of Africa, we have this fear of witchcraft.
Nakumbuka wakati tunaenda shule huko kijijini,
I remember when we used to go to school back in the villages.
kutana na bibi mwenye macho mekundu, alafu inabidi useme shikamoo, usalimie, maana anaweza kukuroga.
If you meet with an old lady with red eyes, you have to greet her because you think she may bewitch you.
Au ukiona majani yameweka barabarani na unapita pembeni, hutaki.
Or if you find people have put grass on the road, you have to go aside to avoid
Uchawi. Na kwa sababu hiyo hofu imeingia ndani.
And your fear has gotten into Africa.
Kwa kila tukianza kuomba
So every time we want to pray,
kwa jina la Yesu, shindwa shetani saa zote.
we are just scared to rebuke. In Jesus' name, I rebuke you.
Kuna masaa ya kukemea, kuna masaa ya kutoa sifa kama silaha.
There are times to rebuke. There are times to give praise as a weapon.
Leo hutakemea.
Today, you will not rebuke.
Sifa zako hazitaelekezwa kwenye mahitaji yako.
Your praise is not directed to your needs.
Sifa zako hazitaelekezwa kwenye shida zako.
Your praise is not directed to your problems.
Tutamsifu Bwana mabwana kwa sababu ni Mungu mkuu, kwa sababu ni Mungu anayeweza, kwa sababu ni Mungu anayetenda.
We will praise the Lord of Lords because He is a mighty God, because He is a God who is able, because He is a God who has done it.
Haleluya.
Amen.
Kwenye kitabu cha Hesabu tulichosoma,
In the book of Numbers, which we have read,
anasema sanduku lipoinuka, uwepo wa Bwana ulipotangulia,
he says when the Ark of Covenant was raised up,
Musa akasema, Bwana inuka, adui zako watawanyika.
Moses said, the Lord arise, let your enemies be scattered.
Tutakapotoa dhabihu mbele za Bwana leo,
When you have given sacrifices before the Lord today, as we praise and glorify Him, we will tell Him, Lord, arise.
tukimsifu na kumtukuza Bwana, tutamwambia Bwana inuka, tutatangaza na itafanyika, itafanyika.
We will declare, and it will be done. It will be done.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana atapigana vita kwa ajili yako
The Lord will fight on your behalf
zaidi ya mipaka yako.
beyond your limitations and boundaries.
Sio kama mnaelewa.
I wonder whether you understand me.
Wengine mtatoka hapa kwenye familia zenu kuna mambo yatabadilika
Some of you will get out of here. In your families, things will change.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Kwa sababu vita vingine vinatokea ndani ya familia.
There are other battles in the families.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine ndoa zenu zimeingiliwa,
Some of you, your marriages have been attacked.
ndoa zenu ziko kwenye vita
Your marriages are in battles.
kwa sababu shetani anapiga kusudi la Bwana.
Because the devil is against the will of God.
Leo Bwana atainuka na kupigana kwa ajili yenu.
Today, the Lord will arise and fight on your behalf.
Utashangaa ndoa yenu inaanza kubadilika.
You will be surprised on how your marriage will change.
Wengine kumekuwa na magonjwa yaliyoshindikana.
Some of you have been having continuous diseases which are chronic.
Bwana atapigana kwa ajili yenu.
The Lord will fight on your behalf.
Naomba ninapomalizia Rivers of Life mpande hapa juu.
As I finish up, please, Rivers of Life, come up.
Tunafanyaje leo?
What do we do today?
Tutafanya mambo yafuatayo.
We will be going to do the following.
La kwanza, tunafanya toba.
Number one, we will repent.
Anasema hivi kwenye Zaburi ya 132 ule mstari wa 7 na wa 9
He says in Psalms 132 verse 7 and 9 that we read, he says,
tulioisoma, anasema tuingie maskani mwake
we go into his tabernacle by praising and worshiping.
kwa kusifu, kwa kumwabudu. Lakini pia anasema makuhani
But he also says the priests should put on righteousness.
wavae haki. Sikiliza, msiwajali hawa wanaopanda juu.
Listen.
Niangalie mimi,
Don't look at them, just look at me.
jifanye kama hawapo.
Imagine as if these guys are not there. Just not around.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toba, toba, toba huondoa uhalali wa shetani kufanya
Repentance. Repentance denies the devil legal rights to attack you or defeat you.
kukushinda kuwataka. Kwa mfano, neno la Mungu linasema
For instance, the word of God says,
mnaniibia
you rob me
kwa zaka na sadaka.
by tithe and offering.
Ni mfano.
That's an example.
Sasa humtolei Mungu zaka, fungu la kumi na sadaka,
You do not give God tithe and offerings.
alafu kwenye uchumi wako kuna mashambulizi, adui ameingia,
And your economy, and the devil has attacked your economy.
biashara zako haziendi vizuri,
Your businesses are not going well.
kazini mambo hayaendi vizuri,
In your job, things are not going on well.
alafu unatoa sifa, Bwana inuka, pigana na adui zangu.
And then you're giving praise. God, arise and fight against my enemies.
Haitawezekana.
It won't be possible. It won't be possible.
Haitafanya nini?
It Will never work that way.
Hao ni adui zako, sio zake.
Those are your enemies, not his.
Hapo ni toba. Bwana Yesu asifiwe.
What you need there is repentance.
Hapo ni toba.
What you need is repentance.
Hapo ni mfano kadogo tu kamoja.
That's a simple example.
Iko mifano mingi.
We have many examples.
Tunapofanya toba,
As we repent,
fanya toba kwa ajili yako kama kuhani.
repent on your behalf as a priest,
Lakini pia simama, unaweza kusimama kwa ajili ya kanisa lako,
but you can also stand on behalf of your church, on behalf of your ministry, on behalf of your family.
kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya familia yako. Kama ni vita inatokea ndani ya familia yako,
If that battle is in your family,
tufanye toba kwa ajili ya familia yako,
repent on behalf of your family.
ili Mungu anaposhuka kupigana na adui,
So that when God comes down to fight against the enemy, he will fight for your family.
apigane katika familia yako. Mshanielewa maana ya toba?
You understand the meaning of repentance, eh?
Jambo jingine,
The other thing,
amini. Amini.
believe.
Baada ya toba
After repentance,
tutatoa sadaka ya shukurani. Sadaka yetu tuitoa baada tu ya maombi ya toba.
we will give a thanksgiving offering right after repentance.
Sehemu ya sifa. Maana yake nini?
It's part of praise.
Ni imani kwamba wewe Mungu ni mkuu.
It means we believe that God, you are great.
Walisema hivi, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, fadhili zake ni za milele.
They said, give praise to the Lord for he is good. His mercies endure forever.
Tutamshukuru Mungu kwa sadaka zetu.
We will thank him by our offering, saying, God, you are going to fight on my behalf.
Tusema Bwana, unakwenda kupigana kwa ajili yangu. Haleluya. Hiyo inahitaji imani.
Amen. That needs faith.
La tatu, tutatoa leo dhabihu za sifa.
Number three, we will give today sacrifices of praise.
Tutapiga sifa, tutapiga muziki, tutacheza.
We will praise. We will play music. We will dance.
Na sifa hizi hazitaenda kwa mtu yeyote,
And this praise will not be directed to anyone.
ni kwa ajili ya Bwana.
It's for the Lord.
Sikiliza, Daudi alipopiga muziki kwa Sauli
Listen. When David played music for Saul,
kwenye Samueli ya 16 ukisoma, Biblia inasema kwamba Daudi alichukua kwenda ikulu kupiga muziki.
in 1 Samuel 16, the Bible says David was taken to the palace to play instruments.
Alipopiga muziki, roho chafu zinamwachia Sauli.
When he played, evil spirits departed from Saul.
Hivi unafikiri ni kile chombo ndio kile kinatoa mapepo au ni nini?
Do you think it is the instrument that made those demons to leave?
Hivi unafikiri ni kitu gani?
What do you think chased away those demons?
Je, unafikiri Daudi alikuwa anampigia Sauli muziki?
Do you think David was playing for Saul?
Hapana.
No way.
Daudi alielekeza sifa zake kwa Bwana hata alipokuwa ikulu.
David directed his praise to God even when he was in the palace.
Ile sadaka ya sifa ilikuwa inamwendea Mungu.
His praise was going to God directly.
Ilipofika mbele za Bwana ile sadaka ya sifa ya vyombo,
When it reached the throne of God, that praise, the presence of God came down.
uwepo wa Bwana ukashuka. Sikiliza, kucheza kwetu, kusifu kwetu, hebu iwe ni kwa ajili ya nani?
Listen, our dancing, our praise, let it be for,
Kama unacheza, cheza kwa nguvu zako zote kwa Bwana.
if you're dancing, dance with all your might to the Lord.
Kama ni kuimba, imba kwa nguvu zako zote kwa Bwana.
If you're singing, sing with all your strength to the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeshakujiuliza kwa nini kwenye harusi
Have you ever asked yourself why in weddings,
hata ukipeleka kwaya au kitu cha kusifu na kuabudu wakaimba, uwepo wa Bwana huwa haushuki kwenye harusi?
even if you take choirs and praise teams and they sing, you won't experience the presence of God?
Ni harusi moja au mbili.
It's maybe only one or two weddings
Nimeingia nikasikia watu wanavunjika wanena kwa lugha
where I entered and I saw people speaking in tongues, praying in the spirit,
kwenye harusi, reception, sio kanisani, reception.
in the reception ceremony.
Unafikiri kwa nini?
Why?
Zile sifa zote ni za maharusi na watu wenyewe, sio za Bwana.
All the praise is directed to all the bride.
Mahali popote sifa inapokuwa mbele za Bwana kama sadaka,
Anywhere praise is taken to the Lord as a weapon, the Ark of Covenant is raised and the presence of God comes down.
sanduku la agano linanyanyuka, uwepo wa Bwana unashuka. Uwepo wa Bwana ukishuka, haleluya, Bwana anaenda kupigana adui zako.
When the presence of God comes down, amen, God will rise up and fight against your enemies.
Naomba usimame.
Stand up right now.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Leo, leo, sema leo, sema leo, sema leo, sema leo, leo, sema leo ni leo.
Today, today, say today, say today, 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 today. Say today is the day.
Haleluya. Watu wengi mmechelewa, hamkujua nimeanzia wapi. Naona ibada imejaa, mmechelewa.
Many of you have come late. You may not have known where we came from.
Lakini nitakwenda kusema hivi, tuko vitani.
But I said this earlier. We are in a battle.
Tumeingia kwenye majira ya vita kama taifa.
We are in a season of battles as a nation.
Tumeingia kwenye majira ya vita kama
We are in a season of battles as a church,
Na tumeingia kwenye majira ya vita kama watu binafsi.
and we've gone into a season of battles as individuals.
Lakini tunapoinua dhabihu za sifa kama silaha,
But when we lift up the sacrifice of praise as a weapon, the Lord will arise
Bwana atainuka, kwa sababu uko sawa sawa na mapenzi ya Bwana.
because you are in line with the will of God.
Atapigana kwa ajili yako, atapigana kwa ajili ya familia yako.
He will fight on your behalf. He will fight for your family.
Na hataishia hapa. Sikiliza, leo tutakapoinua sifa,
He will not end there. The purpose of lifting up praise,
kuna mambo yatafanyika katika ulimwengu wa roho kwa ajili ya taifa hili.
things will happen in the spiritual realm for the nation.
Unasikia?
Listen, you hear that?
Silaha ya sifa ina nguvu.
The weapon of praise is powerful.
Haleluya.
Amen.
Bwana ataachilia nguvu.
The Lord will release power.
Kwa hiyo sasa nataka kufanya maombi ya toba.
Therefore, as we repent,
Naomba nianze na watu ambao
I want to start with the people who, if you are not born again, I know you are a Christian, you pray, but you are not saved.
kama hujaokoka, najua ni Mkristo, unasali, lakini hujaokoka na unajua, usiogope.
And you know, do not be afraid.
Bwana atakupigana kwa ajili yako, utakuja mbele.
The Lord wants to fight for you. You will come forward.
Yeyote ambaye alikuwa ameokoka akarudi nyuma, utakuja mbele na wewe.
Anyone who was saved and they backslid, you will come forward as well.
Leo tumefanya tofauti kidogo.
Today we are doing it a bit differently.
Huwa tunafanya watu kuokoka baadaye kwenye sifa na kuabudu,
Usually we do it at the end.
lakini tunataka kila mmoja akae sawa.
But we want everyone to be right.
Tunataka kila mmoja akae sawa.
We want everyone to be right.
Tunapoinua sifa za Bwana pasiwe na kizuizi cha namna yoyote.
As we lift up praise to the Lord, that there won't be any hindrance.
Haleluya. Kwa hiyo utakuja hata kama wewe uligafirika huko ukarudi nyuma.
Amen. So you will come even if you backslid.
Wakati naombea hawa watakao kuja mbele, nyie ambao mtakuwa mmebaki nyuma, mtaanza kufanya toba kwa ajili yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya familia yako.
As we pray for the people who are coming here, the rest of you back there, you will start repenting for yourself, for your ministry, for your family.
Haleluya. Na Bwana ataachia haki yake, na Bwana atafanya kitu katika maisha yako.
And the Lord will release His righteousness. And the Lord will do something in your life.
Amen. Na baadaye tutamtolea Bwana sadaka.
Amen.
Mko tayari?
And later on we will give unto the Lord. Are you ready?
Yes. Ninaomba wale ambao mtakumpokea Yesu Kristo, usiogope, wewe njoo mbele tu. Tunapoimba nyimbo hii.
I request, as we sing this song, all those who want to give their lives to Jesus, come forward, please.
Jina lake Yesu tamu tukilisikia, hutupoza tena
Nafasi muhimu sana kwako.
This is a very important opportunity.
Fanya haraka, njoo mbele.
Make hurry, rush forward.
Ulikuwa umeokoka ukarudi nyuma, fanya haraka, njoo mbele kwa jina la Yesu.
You were saved and you backslid. Please come forward quickly.
Sikiliza, kuna mambo makubwa Bwana anataka kufanya katika maisha yako.
There are great things God wants to do in your life.
Usiruhusu shetani akushikilie.
Do not allow the devil to get hold of you.
Kwa jina la Yesu, kama ulikuwa umerudi nyuma, njoo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. If you backslid, come in the name of Jesus.
Kama hujaokoka, ninaamuru pepo wachafu walioshika nafsi yako,
If you are not born again, I command all the demons which are holding your soul,
wamkamata, usiogope na amuru kuachie sasa.
which are holding you not to be born again, the spirit of fear, I rebuke you, I rebuke in Jesus' name.
Roho ya hofu na aibu naikemee kuachie sasa kwa jina la Yesu. Sasa njoo mbele kwa jina la Yesu.
Come now forward in Jesus' name.
Roho iliyoumia.
Naomba mliokuja mbele,
Those of you who have come forward,
rudia maombi haya. Inueni mikono yenu,
repeat this prayer after me. Lift up your hands.
tutumie lugha moja. Ninaona watu wanajua Kiswahili. Rudia maombi haya. Bwana Yesu, ninakuja kwako, naomba unisamehe dhambi zangu, naomba unisamehe makosa yangu. Leo narudi kwako, tawala maisha yangu, nakupokea kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, nibadilishe katika jina la Yesu. Namkataa shetani na kazi zake zote. Kuanzia leo nitakufuata, nitakuishia na utoa moyo wangu kwako, nitawale. Roho Mtakatifu, njoo ndani yangu katika jina la Yesu, amen. Naomba wachungaji maombee.
Pastors, please pray for them.
Yes, Pastor Dave, karibu sana kutoka Zambia, karibu pia ombe.
Welcome, Pastor David from Zambia.
Naomba wengine wote unapoombea, omba toba kwa ajili yako mwenyewe sasa.
Now, the rest of us, let us repent.
Tufanye ile toba.
Let us now go into repentance, as I say.
Naomba ufanye toba,
I request that you repent.
maombi yako binafsi hayo na familia yako.
Your personal repentance and for your family.
Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu
If my people who are called by my name will humble themselves and repent, I will heal their land.
watajinyenyekesha na kutubu, nitaiponya nchi yao, nitaponya familia zao, nitaponya ndoa zao.
I will heal their families. I will heal their marriage.
Hebu nenda mbele za Bwana.
Now go before the Lord.
Kama kuna mahali ambapo ulikuwa hujakaa sawa na Mungu,
If there's any way you are not right with God, tell God, forgive me.
mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana nisamehe, mwambie Bwana leo nataka kutembea sasa na mapenzi yako.
Tell him, forgive me. Tell God, today, I want to walk according to your will.
Mwambie Bwana kuanzia leo ninaweka agano kuishia wewe, kutembea katika utakatifu, kuyafanya mapenzi yako.
Tell God, from today, I make a covenant to live for you, to walk in holiness, to do your will.
Kila mmoja omba.
Everyone pray.
Yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya taifa lako.
For your family, for your family, for your life, for your ministry, for your nation.
Hata kama ulikuwa umeogopa kuja mbele,
Even if you are not born, you got born again and didn't come.
umeogopa kuja mbele, lakini umerudi nyuma, mwambie Bwana nisamehe
You backslid, but you didn't come forward. Repent.
kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Oh, asante Baba, tunakuja mbele zako Baba Mtakatifu kama makuhani watu wako. Bwana turehemu, Jehova turehemu, Baba turehemu, tusamehe Mungu watu wako, tusamehe Bwana kanisa lako, turehemu Jehova, turehemu e Bwana, tusamehe Jehova. Tunatubu e Bwana kwa ajili ya taifa la Tanzania, tunatubu kwa ajili ya kanisa la Tanzania. E Bwana, kanisa limeingia vitani, nasi tumeingia vitani kama taifa na kama watu. E Bwana, turehemu Jehova. Lord, have mercy on us, O God. Have mercy on us, O Lord. We pray for the blood of Jesus. The blood of Jesus sanctifies. The blood of Jesus that heals. The blood of Jesus. Endelea kufanya toba.
Continue repenting.
Shetani, endelea kufanya toba.
Continue repenting.
Endelea kufanya toba.
Continue repenting.
Endelea kufanya toba kwa ajili ya maisha yako katika jina la Yesu, kwa ajili ya familia yako, hata yale ambayo huyafahamu, hata yale those things you're not even aware of, may the Lord forgive you.
Continue repenting for your life. In the name of Jesus. For your family. Even you who hata yale usiyoyafahamu Mungu na akusamehe.
Pray for the mercy and grace in the name of Jesus.
Omba kwa rehema za Bwana katika jina la Yesu.
Na amua kubadilika. Amua.
Purpose to be changed.
Mwambie Bwana, kuanzia leo ninaingia natembea sasa na mapenzi yako.
Tell God from today, I'm aligning myself with your will.
Yes, oh God. Turehemu Bwana kanisa, turehemu watu wako Bwana, kila mmoja Baba aliyekuja mahali hapa, naomba rehema zako. Wengine Bwana wamekuwa mbali nawe, e Bwana, naomba rehema zako, naomba rehema zako. We pray for your mercy upon each person in the name of Jesus. Your mercy and your grace, O Lord. Your mercy and your grace, O Lord, katika jina la Yesu. Asante Bwana kwa uaminifu wako na wema wako. Asante Bwana kwa fadhili zako. Asante Bwana. Baba, wabariki watu wote waliokoka leo na wengine waliokurudia Jehova. Ninaomba mkono wako upate kuwa juu yao, ukawabariki Bwana. Na Baba, tunakuja mbele zako tunapokwenda kuinua dhabihu za sifa. Roho Mtakatifu, Baba, tunaomba tamalaki mahali hapa tunapoleta sadaka zetu mbele zako e Bwana, pia kukutolea kushukuru. Pokea sadaka za vitu, pokea sadaka e Bwana, tunapotoa sadaka za vinywa vyetu, sifa toka moyoni. Baba, shuka, pokea e Bwana sifa za mioyo yetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa wema na fadhili zako. We give you glory, Lord. I bless your name. I bless your name. I bless your name. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante. Mlioombewa tayari mnaweza mkaruka. Tunakuwa kumtolea Bwana. Na wanaoandika mkae pembeni kidogo, pembeni. Wahudumu wakae mbele. Tunaleta sadaka, watu waabudu.
We want to give our offering, ashes please.
Tunafanya vitu viwili.
We'll do two things.
Naomba sadaka yako isiwe sadaka ya kawaida, shukrani mbele za Bwana,
Let your offering be a thanksgiving to God. Let it not be no.
kwa sababu Bwana anakwenda kupigana.
Because God is going to fight.
Haleluya! Ni sadaka ya shukrani na imani kwa Bwana.
It's a thanksgiving offering of faith to the Lord.
Tunapoimba nyimbo hii, I bless your name, I bless your name,
As we sing this song, I bless your name.
na kubariki Bwana, kubariki.
I bless you, Jesus.
Utakuwa unakuja mbele kutoa sadaka.
You will be coming forward to give.
Haleluya! Wahudumu wataongoza namna ya kuja.
Ushers will direct you on how to come.
I bless your name. I bless your name. I give you all. I give you praise.
Bwana kwa kucheza, kwa sauti, kwa vyombo, kwa kushukuru kwa vinywa vyetu.
We are going to praise God by dancing, by our voices, by instruments, by speaking out praises.
Tunasahau chochote ambacho si mapito, ni vita.
We are forgetting all the difficulties.
Sanduku la Bwana litainuka, uwepo wa Bwana utashuka.
The ark of God is lifted up. The presence of God will come down.
Na kuna wakati
And there's a time I'll tell you.
nitakwambia sasa, kama Musa alivyosema,
I will tell you now. Just like Moses said, tell God, arise.
mwambie Bwana, inuka sasa, adui zako watawanyike, watatawanyika kwa jina la Yesu.
Your enemies be scattered. They will be scattered